Sister.
Leo umejua kulala
Mbona umeamka mapema?
mapema. Unajua sasa saa ngapi? Watu washaenda makazini, watoto washaenda shule, saa 5 saizi.
Jana niliangalia sana TV. Kwa hiyo hadi shemeji kaondoka?
Kaondoka. Kashaondoka. Vitafunio viko hapo kwenye kabati, chai iko hapo kwenye meza. Wewe
Sema shemeji kazingua kweli yani.
kwa nini mko mmeondoka wote au
Hamna, si angenistua tu pale mzee angeniamsha.
akuamsha? Kwani mna issue?
Sio tunaishi kwa sababu yeye ameondoka, si ndio? Alafu yeye anajua kabisa mimi mwanaume mwenzie, si ndio? Lazima mtu unaamka asubuhi unamstua mwanaume mwenzako, mnazungumza. Mambo yanaendaje ndio unaondoka.
Kwani mliongea issue yoyote kuhusu kazi, amekuacha ama vipi akushtue? Yani sijui.
Hatujaongea short, lakini yeye mtu mzima anatakiwa ajiongeze. Sasa mtu mzima unatakiwa ujiongeze, mtu sio kwamba mtu mpaka labda ukuambiwe eti kwamba eti yule pale mwanaume mwenzio anatakiwa labda hivi na hivi na hivi. Sio sio wanaume anatakiwa tunaongea tunalindana.
Vipi, nieleweshe, maana hivi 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 mimi sikuelewi. Nieleweshe nikuelewe bwana. Sister, 1 2 3, shem nimeongea naye 1 2 3. Ukisema hivi hivi mimi nitakuelewaje au mimi nitaelewa nini? Nieleweshe ili mimi niweze kukuelewa.
Shemeji naye. Yes, angekuja tu kunistua pale angeniuliza inakuwaje nimeamkaje. Kiangu anatoka tu hivyo anaondoka afu mimi sana naishi vipi sasa?
Unaishi vipi wewe? Unataka uishi vipi? Unakula kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Unataka nini kingine? Ulipi maji, ulipi umeme, ufagii, ufanyi chochote, wewe upo.
Wewe unafikiria kula sio kufanyaje sio nini ndio unajua kila kitu. Mtu mimi mtoto wa kiume afu mkubwa mwenzie. Sawa. Kuna vitu vingine unakuja tunalindana. Mtu sio unamkuja unaamka asubuhi unamcheki mwanaume mwenzie unamlinda hata 5,000. Sasa wewe unakuja unaondoka tu rafiki yangu unashinda hata kuniachia mimi shemeji yako buku buku mbili rafiki yangu.
Sana kulinda nini wakati kila kitu unapata?
Napata kwa mimi nikila hapa nikinywa chai nikifanya hivi basi sina hata sitakiwi hata kupata vocha.
Sasa ungekuwa unaishi peke yako hivyo vitu vipati ingekuwaje? Labda ungekuwa una majukumu uishi hapa kweli, naweza nikamtetea kwa hilo. Lakini ndugu yangu,
Hapo sister wewe nami naonaga mtu mwingine muda mwingine mtu wa maana lakini kumbe upo upande wangu bwana.
hapana. Yaani wewe usifanye hivyo.
Kwa hiyo shemeji alichokifanya unaona sahihi? Kuondoka kwanza, kuondoka tu bila hata kujua hali yangu inaendelea, kwa sababu hii nyumba tunaishi ndio mimi nimekufa, unashindaje kunikuja kwenye
Mimi si nitamjuza. Wewe mwenyewe unalala mpaka saa 5 unafikiri wewe unaonana na vipi? Wewe kama unataka mambo hayo, wahi kuamka uonane naye mwenyewe.
ndio uje kumwangalia mtu.
Mimi nitamwambia kila kitu.
Shemeji kazingua bwana, kazingua. Mimi mwanaume mwenzie. Muona bwana. Mimi mwanaume mwenzie alafu kingine yuko na dada yangu. Sasa kama yuko na dada yangu mimi nafaidika nini?
Nisikilize nikwambie, tafuta shughuli ya kufanya, uache kulalamika. Mtegemea cha ndugu ufa maskini, ndugu yangu. Akiba ya maneno, anayekwambia kweli anampenda.
Sawa. Sawa, lakini kwa kipindi hiki ambako sina kitu au sio? Lazima unilinde. Au wewe ndo unataka kuniambia muda wote atakuwa nacho kitu yeye tu. Unashindaje kunilinda mwanaume mwenzio? Au ukinunua chapati, sio ukinunua mandazi, ukinunua unga, mimi nimekula ugali na maharage ndio unataka kuniambia nimemaliza. Mimi sipati hata buku buku tatu ya kucheza pool table.
Kuna watu kuanzia asubuhi mpaka jioni wapati hiyo riziki. Wanapata mlo huu mmoja, kama alibahatika kula asubuhi asubuhi, kama alibahatika kula jioni jioni, na analala. So kulala tuna wengine wapo hadi wanaolala nje. Usiseme kwa maliza maneno.
Sister naye sana.
Mimi cha kukushauri, akija bora umwambie na yeye akutafutie kazi, ujue matumizi, ujue sijui nini nini.
Mimi siwezi kufanya kazi mapema hivi.
Lakini
Sawa, lazima nijisikilizie kwanza mwili wangu ukiwa unataka kufanya kazi, nitafanya. Ila muda huu ambao usifanyi kazi, inatakiwa yeye awe ananilinda, ananiangalia. Mbona watoto wake anawapa hela za shule za kutumia? Haya, watoto zake hawa wanaweza wakafanya njaa wakaenda shule. So wanakula tu miogo mbili mbili, lakini anaweza akawagea hata 2,000 2,000. Kwa hiyo haya vitoto kama hivi vina miaka 10 mitano mitano vinapewa hela, mimi nisipewe hela kwa nini? Kwa nini mimi aninyime hela awagee watoto zake hela?
hivi unajisikia hivi unavyoongea kabisa, yani
Sasa najisikia kwani anaongea nani hapa? Shemeji anazingua, haiwezekani, subiri.
huoni hata vibaya kuongea hivyo?
Shemeji anazingua. Haiwezekani watoto zake anawagea hela tena nyingi. Watoto wanachezea tu 2,000 2,000 za shule, anashindwa kunigea mimi mwanaume mwenzie afu na malengo na matumizi matumizi.
Akupi kwa sababu unatakiwa utafute mwenyewe hizo hela za kuchezea za kushika, kwa sababu we ni mtoto wa kiume.
Wewe sister unaongea yaani shemeji.
Mbali na kusema hivyo, yani wewe ni mtoto wa kiume, hutaki kulilia hela ya shemeji yako. Kwanza ni aibu, ni fedhea.
Sawa, mimi sililii.
Ni haya ninayoongea hata kumuelezea mimi nitaona aibu.
Mimi sililii.
Siwezi kumwambia kwanza.
Mimi sililii. Ila mimi ninachozungumza, sister, ninachozungumza mimi haki yangu.
Tena usithubutu kumwambia hayo mambo uliyosema hapa. Yaishie hapa hapa.
Haki yangu kwa sababu yule ni shemeji.
Haki yako vipi ndugu yangu?
Sawa? Kama anawagea watoto zake hela za kwenda shule, mimi ananinyima kwa nini? Akati yeye ni shemeji yangu.
Wewe mtoto wake, ngoja kwanza. Wewe mtoto wake.
Si shemeji yangu?
Ah, vibaya hivyo.
Ah. Wewe naye mimi nikajua naye unanani kumbe unanani unazingua rafiki yako.
Hapana, mimi nakwambia kweli, anihudumie mimi, akuhudumie wewe, ahudumie watoto wake. Mtoto wa kiume wewe kakaangu. Sio sawa.
Kwa unamaanisha nini?
Ah, mimi nakwambia, sina ninachomaanisha. Simaanishi chochote.
Wewe unaona mtu kazingua alafu bado unamtetea mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume nini? Yeye ndo anashindwa kuzingatia mtoto wa kiume wenzie. Ushaona? Yeye ndo anashindwa kuzingatia kwa sababu kama unamgia mtoto mdogo shilingi 2000, 3000 anaenda kuchezea tu shuleni wakati anakula miogo ya jelo kashiba, unashindaje kumpa mwanaume mwenzio hata 5000? Eh? Mimi hapa niwe na shida na vocha sasa nikamwombe nani? Si anataka nifezeke. Kwa hiyo watoto zake ndo anaona vitu vya msingi sana, alafu mimi shemeji yake anaona mimi. Sisi tumekulinda.
Kupata kwanza huo ugali kwanza, shukuru. Ya mambo mengine tafuta kazi mwenyewe. Ukiwa una shida ya shilingi 2,300 niambie mimi, sio sawa yeye yule aniachie mimi pesa, akuachie na wewe pesa. Hata atakayetusikia huko nje atatuona hawa kweli hawako sawa.
Yaani mtu yote mwenye akili anajua kabisa mimi nina haki. Mtu yoyote yule mwenye akili na anayejua maisha anajua mimi nina haki.
Haki ya nini? Unatakiwa utafute chako.
Ah. Changu cha nini kwa
Hakuna chochote ambacho una haki nacho hapa. Hakuna chochote. Yaani wewe unachotakiwa kutafuta kazi, kutafuta chako.
hivi?
Hizo vocha, hela ya kumpa demu wako, unatakiwa utafute mwenyewe.
Hivi yeye subiri nikwambie.
Utoe mfukoni mwako ndio ufanye matumizi yako.
Mimi kama sina haki, yeye kama tungekuwa wewe hapa labda tungekuwa tunapigana pigana kule nyumbani, tumeumizana sura yote tumeumizana umizana, angekuoa. Angekuoa. Sisi tumekutunza kiasi gani? Sawa, mimi nina haki. Yeye shemeji anatakiwa mimi anigie hela ya matumizi, sawa eh? Na mimi nifanyie mambo yangu. Kama anavyoongea watoto wake kwenda hela za shule, wanaenda wanakula kula mihogo huko, na mimi anigie hela zangu ninunulie demu wangu sababu anaomba vocha, mimi napata vocha. Au anataka niibe. Nichome moto ndio nionekane kwamba oh, ni kwa shemeji yangu nampambania, kumbe anipendi. Mtu anipendi alafu anashindwa kuonyesha wazi. Nikitaka kukaribia kufa ndio mtu anaanza kujifanya ananipenda, watu wanaanza kuleta kilo za mchele. Sasa hizo kilo za mchele 200, 300, hayo malaki mbili simnigie sasa hivi. Unasubiri nife ndio mje mnichangie. Baridi. Na mimi nikajua wewe naye ni sister yangu na nisupport na niunga mkono, unaanza kuniambia wewe chai chai. Sasa mimi chai ni kila chai na chapati. Demu wangu aje akaniomba vocha nimeshindwa kumtumia. Stress chakula chenyewe kinaisha hiki.
Hapa ndo mjini. Hapa ndo nyumbani kwangu. Tunapambana pambana. Hapa ndo tunapoishi dada yako.
Hizi zote mwenyewe mwenyewe.
Mwenyewe mjini kitambo unafikiri utaacha kuona vitu kama hivi. Ukijua nini unafanya, lakini ukiwepoepo tu vitu kama hivi kuvipata utasubiri sana. Ukijua nini unafanya, ukifocus na unachokifanya, hata kiwe kitu cha aina gani, Mungu ana bless. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kupambana ndugu yangu.
Mimi nachoshukuru ni kwamba nimefika salama, na kama vile ulivyoniambia kwamba utanitafutia mishe, basi huwezi amini nilikuwa naona pakuchi kabisa. Kwa sababu unajua tunapokuwa kule nyumbani unakuta kama vile tunaona tu maduka kwenye TV hivi na nini na nini. Ehe, kwa hiyo sasa nikasema nikifika hivi mjini dada lazima atanikutanisha na maduka mazuri haya yote, tutafanya kazi. Kwa hiyo yani hapa mimi nashukuru sana. Ila mimi kwa mfano kama mimi hapa mimi sina, yani kwa mfano kama ukinifanyia mpango wa duka la nguo hivi, maduka yale makubwa makubwa ya nguo. I see. Yaani kwanza nitapendeza. Sababu sinauza nguo. Alafu pili.
Ufocus kwanza kwenye kushika hela, ujue hela unaipataje ndio uwaze hayo mambo yote. Ukiwaza huko huko huwezi kufika huko. Ndio maana mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo usiwahi kwanza kuwaza kupendeza, lazima uwaze kwanza kufocus hela unaipataje.
Sasa hapo kwa mfano ukiniunganisha kama pale kwa Nenga, nikienda pale lazima ni meki kwa sababu unakuta vitu gharama. Yule msanii lazima auze vitu gharama. Sasa yule akiuza vitu gharama, duka si brand lile. Na mimi nikiwa pale hata nikiongeza shilingi 10,000.
Siwezi, simuona napendeza. Lazima nipendeze.
Yaani hata wote waliofika hapo sio rahisi kama unavyofikiria. Connection za watu na uwe mtu kwa mambo hayo. Mi dada yako sina mambo hayo ya wasanii. Huyo mtu namjuaje? Nampata wapi? Mi mwenyewe namuona kwenye miziki, mi mwenyewe namuona kwenye TV na kwenye masimu.
Si hivi, yani wale si wako mjini.
Hayo mambo unayotaka ni makubwa, hapana.
Tunapanda daladala, sawa?
Ay.
Tunapanda daladala pale. Tunauliza haya maduka yako wapi? Tunakuja tunaenda hadi kule kwa sababu tunaenda huu msi mjini hapo. Kwa hiyo tunaenda tunapanda daladala tunaenda hadi mjini tunatafuta maduka ya wasanii yako wapi au maduka makubwa yako wapi, tunaomba kazi.
Kazi hiyo mimi siwezi kuifanya. Mimi nimekuja mjini hapa kitambo na focus na pambana na mambo yangu. Sio mambo ya kwenye ma TV ya wasanii, hayo sio mambo yangu. Mimi naamka zangu alfajiri, narudi zangu saa 2, saa 3, naendelea na shughuli zangu.
Lakini wewe si unajua mimi nafanya hivyo kwa sababu gani?
Hayo mambo sio mambo yangu.
Wewe si unajua kwanza mimi si nilikuwa naimba zamani.
Nisikilize.
Mimi si nilikuwa naimba. Kwa hiyo ukinichukua mimi kama ukinipeleka kwenye maduka ya wasanii, hata kipaji changu naweza nikaonyesha na ikawa rahisi kutoboa. Kwa sababu saizi ukinipeleka kwenye duka hata kama ni duka kubwa lakini la mtu sio msanii, naweza nikakutana nao kwa sababu watakuja kununua. Unajua ukiwa na duka kubwa hivi, kwa mfano labda Fred Vunja Bei duka lake.
Tumetoka huko tumeongea vizuri, sasa hivi tumefika hapa mjini unakuja kuniambia mambo ya wasanii. Mimi unaanza kunichanganya mapema.
Lakini wewe si uliniambia unakuja huku kunifanyisha biashara.
Nisikilize ndugu yangu. Mimi hapa nauza genge. Uwepesi wangu mimi kukuleta wewe hapa unisaidie kudamka asubuhi, ili wewe utakapoleta mzigo asubuhi saa 1, saa 2, watu wanapokuja kununua hiyo saa 3, saa 4 mpaka saa 6 ndio mida ya kununua watu mboga. Mimi nakuwa nakaa gengeni na nafanya kazi za nyumbani. Humu ndani mimi naishi peke yangu. Si unanielewa? Na pia nataka nianzishe msingi wa samaki. Kwa hiyo maana wewe utakapokuwa gengeni, mimi naenda feri, wewe unaenda gengeni. Napika samaki, nauza, wewe uko gengeni, maisha yanaenda.
Yaani kweli, yani kabisa yani.
Nitapata urahisi kwa sababu asubuhi vile alfajiri tunakwenda kuchukua mizigo, tunapata tabu wabebaji. Tunawapa hela nyingi kweli yani.
Kwa hiyo umenitoa huko mimi nije kuwa kuli.
Kule vipi?
Si unataka mimi nibebe mizigo, nibebe sio mboga?
Biashara yetu, biashara kama ya kwako mwenyewe ndio unakuwa kule. Ya kwako wewe ndio ya kwangu mimi ndugu yangu. Tunakuja kusaidiana. Mimi unafikiri nafanya kazi gani huku mjini? Ya urembo. Mimi sifanyi kazi ya urembo kakaangu. Mimi nauza genge, naamka saa 11. Yaani hiyo saa 11 sio ndo naamka, ndo nishafika kule.
Na mimi niamke saa 11. Hata kijijini mwenyewe siamkagi saa 11. Yaani nije hapa tena niamke saa 11. Yaani kijijini siamki saa 11.
Sasa maisha yanakuwaje?
Mjini tena niamke saa 11.
Hakuna maisha hayo unayoyataka.
Hey, mimi naenda.
Hayo maisha unayotaka hakuna. Hayo sijui nenga, sijui nini nini nini, hakuna.
Yaani mimi nikajua haya poa.
Sina ninapopajua, sina ninayemjua katika hao wasanii. Ninachokijua mimi ni kwenda Ilala kufuata mboga, kwenda soko la ndizi, kwenda kuchukua ndizi, ndio ninachokijua mimi. Kwenda Buguruni kufuata matunda, ndio ninachokijua.
Kijijini wewe mwenyewe unajua. Kijijini hatuamki saa 11. Hapa mjini tena mtu anaamka saa 11 anaenda.
Sasa huko si ndio kwenye kutafuta?
Hey.
Wewe unafikiri hata huko watu maulaya wanalala masaa 24, watu muda wote kazi. Muda wote kazi.
Yaani kwa hiyo huku walibia na usingizi.
Watu wako busy. Wewe kutaka hayo mambo ndugu yangu utachelewa sana.
Huku walibia na usingizi.
Usingizi.
Usingizi kwa sababu wewe saa 11 mtu wewe uwe nje. Saa 11 uwe nje unatafuta nini?
Sasa unafikiria mimi hivi vitu nimevipataje? Hivi vitu nimevipataje? Kwa kupambana.
Mimi nikajua mtu.
Emfikiria mimi mtoto wa kike nimekuwa na uvumilivu wa kiasi gani kumeki pesa, kufanya biashara hii ninayofanya mpaka kuishi sehemu kama hii. Unashangaa nzuri hapa pazuri. Nauza genge. Sikai na wasanii, siishi na wasanii, nauza genge.
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo sawa. Mimi hapa basi sawa. Mimi hapa tufanye hivi.
Sitaki kunichanganya kabisa.
Mimi hapa tufanye hivi. Kwa hiyo hata kule nani. Wewe basi wewe umenikalia koko, wewe nipeleke. Nipeleka kule mimi najua kuna watu mmoja hivi wanauzaga uzaga.
Watu gani wewe ndo kwanza umefika leo hapa, hata Christmas moja huna mtu gani?
Kuna subiri. Kuna mtu, kuna TV nazionaga kule mtaani, madude nani wanaendekoga nini nani wanaita nini? Nini sijui nani nini.
Lampard Electronic.
Na wajua wapi mimi toka nije mjini?
Sasa tukifika pale tunaulizia, ukifika kwa mjini tunauliza Lampard Electronic wa wapi wanauza vifaa vya umeme. Ukienda kule mimi naomba kazi. Bora tu mimi niuze majenereta.
Sasa watakupa kazi mtu umjui?
Sasa kwani wana
Ni kazi za mjini connection.
sasa mimi tunaenda pale wewe tuende.
Nani sasa akikwambia hapa nani mdhamini?
Mimi bwana mboga mimi genge siuzi bwana. Wewe unitoe huko.
Sasa usipouza genge utaishi maisha gani hapa mjini? Haya mambo unataka rafiki, mimi nitajaribu kuuliza.
Bora ungeniambia bwana unakuja huku kuuza genge au unakuja kubeba mizigo kwa kuli, si unauza kuja kuuza samaki. Lakini unakuja huku mimi nikajua labda unipeleka kwenye maduka labda ya vifaa vya umeme, labda unanipeleka kwenye maduka ya nguo, umeona? Labda unanipeleka naenda kukaa Kariakoo, wewe unakuja unaniambia tena nikauze mboga. Sasa nitakuwa nimetoka kijijini na naenda tena kushinda kijijini. Mboga zinakaga mjini. Huku kwenyewe nilipotoka siuzi mboga. Nakuja tena hapa tena nauza mboga. Nauza mboga sasa ndo naishi Dar es Salaam, naishi vijijini. Bana. Mimi bana kama masuala haya na duka mazuri hamna, bora nirudi nyumbani.
Shughuli ndio hiyo.